Je, wajua kwamba wanaanga wa Kichina hivi karibuni wamekuwa wakifanya mihadhara ya sayansi kutoka anga za juu? Naam, imekuwa desturi katika miaka ya hivi karibuni kwa wanaanga hao kutoa mihadhara kilomita 400 juu ya dunia kwa mamilioni ya wanafunzi nchini China, kama ilivyokuwa hivi karibuni katika kituo cha anga za juu za Tiangong. Wanasayansi hao hubadilishana mawazo na wanafunzi, walimu pamoja na washirika wengine, huku wakionyesha watazamaji jinsi wanavyoishi na kufanya kazi ndani ya kituo cha anga za juu. Mengi ni katika makala yetu ya Ifahamu China.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wanafunzi wengi wamewahi kuwa na ndoto ya kwenda kwenye shule ya anga ya juu, na sasa ndoto hiyo imetimizwa. Wanaanga watatu wa China wamejibadilisha kuwa walimu na kutoa mhadhara kwa wanafunzi wa China kutoka kwenye kituo cha anga ya juu cha China, Tiangong. Hebu fuatana nami kuangalia jinsi wanaanga hao walivyotoa mhadhara katika darasa la anga ya juu. Darasa la pili la moja kwa moja kutoka kituo cha anga za juu cha China lililotolewa na wanaanga wa China walio kwenye chombo cha anga ya juu cha China Shenzhou nambari 13, Bwana Zhai Zhigang, Bibi Wang Yaping na Bwana Ye Guangfu limepongezwa na wanafunzi waliofuatilia darasa hilo duniani. Darasa hilo lilianza saa 9 na dakika 40 kwa saa za Beijing. Lilifuatiliwa na wanafunzi kutoka madarasa matatu nchini China. Moja lilikuwa katika jumba la makumbusho la sayansi na teknolojia la China huko Beijing, la pili mjini Lhasa ya kusini magharibi mwa mkoa wa Tibet, na tatu mjini Urumqi katika mkoa wa Xinjiang. Wang akisaidiwa na wanaanga wengine wawili walifanya majaribio kadhaa ya kisayansi yaliyowavutia na kuwashangaza wanafunzi wengi waliokuwa wanawafuatilia duniani. Mhadhara huo wa dakika 45 pia ulikuwa na maelezo kuhusu vifaa vya sayansi ya anga na kipindi cha maswali na majibu ya pamoja hapo yaliyoulizwa na wanafunzi kupitia simu ya video. Katika jaribio la kwanza la darasa hilo, Wang alitumia kifuko cha rojo la sodium lililojaa maji ili kuonyesha ukaushaji wake kwenye mazingira ya nguvu ndogo ya mvuto. Baada ya Wang kukamua rojo hilo kutoka kwenye kifuko, ghafla likaganda na kuwa donge la maji kinachoelea mbele ya kamera. Wang Yaping na Ye Guangfu pia walifanya onyesho la moja kwa maji kuungana na kuunda daraja bila msaada wa nguvu yoyote ya nje. Wang alieleza kuwa mazingira yasiyo na nguvu ya mvutano katika anga ya juu yanaimarisha uvutano wa uso wa maji na hivyo kusababisha hali kuwa kama daraja la maji. Wanaanga hawa watatu waliingia kwenye kituo cha anga ya juu cha Shenzhou nambari 13 Oktoba 16 na kuanza safari ndefu zaidi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha angani. Hii sio mara ya kwanza kwa kutoa mhadhara kwa wanafunzi. Tarehe 9 Desemba mwaka jana, watatu hao walitoa mhadhara wa kwanza wa moja kwa moja kutoka kituo cha anga ya juu cha China, wakiwaonyesha wanafunzi maeneo yao ya kuishi na kufanyia kazi katika mazingira yasiyo na nguvu ya uvutano. Mimi ni Zakia Peng. Asante kwa kuwa nami. Tutaonana katika kipindi kijacho.